Mimi nakuja kutoa ushuhuda ambao umenikuta mwenyewe kwenye kituo cha Mikumi kwa wakaguzi wa magari hususan marisiti. Kuna siku moja gari yangu imepakia scraper kuleta Dar es Salaam huko. Wakati imeleta Dar es Salaam, ikatakiwa sasa tutafute mzigo kwa ajili ya kurudisha kwetu Njombe. Baada ya kuwa imeshaleta huku, kupata mzigo huku ikawa kazi ngumu kweli kweli. Vijana wangu walikaa wiki moja hawapati mzigo. Nikaingilia kati mimi mwenyewe kuomba sasa kwa baadhi ya wafanyabiashara wenzangu ambao wako Njombe kwamba jamani, mwenzenu gari imekaa muda mrefu Dar es Salaam, nisaidieni mzigo ili iweze kurudi Njombe. Kilichotokea, bei zile ambazo tunapangiana, wakaniambia utachukua mzigo kwa shilingi 700,000, kitu ambacho hata mafuta haitoshi. Lakini kwa kuwa nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye hasara, maana yake wale vijana wamekaa wiki Dar es Salaam, wanakaa gesti na wanakula gesti. Nikakubaliana na yule mfanyabiashara, pakieni huo mzigo wa mfanyabiashara kwa shilingi 700,000 kupeleka Njombe. Na kwa kuwa mimi na mashine ya EFD nikakata risiti nikalituma kwa hao vijana ili walitoe risiti, kwa maana ya kwamba ukaguzi unapofika waonyeshe lile risiti. Walipofika Mikumi, afisa wa TRA akazuia lile gari kwamba mmepakia mzigo kwa bei hii, mnaibia TRA. Kijana wangu akaamua kunipigia simu saa 8 usiku. Aliponipigia saa 8 usiku ananiambia ongea na afisa TRA huyu hapa. Yule afisa akaniambia, bwana, umekatia risiti bei ya chini. Nikamuuliza, wewe umeongea na mteja wangu? Akasema yeye, bwana, hii risiti bei ndogo. Kwa kuwa bei ni ndogo, basi gari hili litabaki hapa. Sasa nikajiuliza swali, nikamuuliza swali, ndugu yangu, ningefanyaje gari endelee kukaa Dar es Salaam niendelee kupata hasara? Sasa wakati huo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naugulia hasara na wao wanaendelea kunikandamiza kwa mfumo huo. Lakini kilichofuata walikuwa wanataka rushwa. Kwa kuwa kijana wangu alikuwa hana pesa hiyo ya kuwapa, wakalaza pale gari karibu siku 2. Siku ya tatu ndio wakaliruhusu gari liondoke. Sasa mimi ni Mtanzania halisi kabisa na nimeeleza ukweli wangu huu. Je, huo ni ukusanyaji wa kodi au ni manyanyaso? Kwa hiyo tunajiona kwamba tunanyanyasika. Kwa kuwa sasa sio mimi peke yangu na wenzangu wananyanyasika kwa mfumo huo, wamenituma wafanyabiashara wa Njombe kwamba nije niliseme hilo kwamba kituo cha Mikumi na Migoli vinanyanyasa wafanyabiashara wanaosomba mizigo kwa njia ya magari. Hilo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi najua sheria dhidi ya sisi wafanyabiashara mnatunga nyingi kweli kweli. Sheria zingine zinatukandamiza sana. Kwa mfano, ukiangalia kwenye biashara ya VAT, VAT leo milioni 100 ni hela kidogo sana. Ukiweka asilimia za VAT kwenye mtaji wa shilingi 100 bado unaiumiza biashara. Tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba VAT ingeanzia shilingi 500, milioni 500 ingetoa waweni, kwa sababu biashara hizi kodi zimeanza tangu wakati wa Mkapa wa VAT. Kufika leo vitu vinabadilika bei na wafanyabiashara wanaongezeka. Kwa hiyo wateja tumekuwa tunanyang'ana, yani tunang'ang'aniana leo kwa huyu, kesho kwa huyu. Kwa hiyo faida yake ni ndogo, ukiingiza VAT inakuwa ni shida tu mheshimiwa. Lakini la tatu ambalo la mwisho, ili linamhusu Mwigulu, lazima tuzungumze ukweli. Lakini kinachokuja kutuvunja moyo sisi wa Tanzania au hususan mimi, Nimevunjika moyo Mheshimiwa Mwigulu, tunaposikia na tunasikia na wewe naamini unasikia kwamba trilioni 2 na ushee zimepigwa. Sasa tunapata wapi moyo sisi walipa kodi na hela trilioni 2 na ushee zinapigwa? Jamani, hebu tuoneeni huruma sisi wa Tanzania. Trilioni 2 ni pesa nyingi kweli kweli, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaposikia hizo kwamba zimepigwa, si nani huyu msoma mkaguzi wa hesabu CAG, trilioni 2 zimepigwa, zimeliwa, tunazolipa kodi sisi, inaumiza. Hebu fanya utaratibu wa kuwadhibiti hao ambao wanaiba hizo pesa. Ni vigumu kweli kwenye nchi kama wewe unafanya kazi ya kukusanya alafu huku zinatolewa. Utaendelea kutuumiza sisi na tutaumia na tunaumia. Chonde chonde Mwigulu, elekeza mahesabu yako au udhibiti wako kwa hao waliochota hizo trilioni 2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba yangu yawe ndio hayo matatu, lakini najua yapo mengi watazungumza wenzangu. Asante sana kwa kunisikiliza na tunakuamini